Mtazamaji, tunakukaribisha jioni ya leo kwenye runinga yetu ya Hope Channel Kenya kutoka studio zetu hapa Nairobi. Na jioni ya leo tunapenda kwamba utusikize kwa sababu kuna maneno mazuri sana ambayo yanahusiana na Ukristo ambao ni Ukristo wa matendo. Na huu Ukristo wa matendo pia nafikiri kile kitu ambacho ni kiini cha kila kitu tutakachoongea ni kuwaendea watu ili kuweza kuelekeza katika njia ya Kristo. Najua siku nyingi tu katika maisha yako Ukristo, sijui mtu akiuliza swali kwamba je, umewaelekeza wangapi kwa Kristo? Jibu lako sijui ni gani. Lakini mpendwa, ipate kueleweka kwamba Mkristo asiyeleta watu kwa Kristo si Mkristo. Ni jina la Yesu anajiitia tu. Kabla tuanze kipindi chetu, mwalimu wetu Jones, tufungulie kwa ombi.
Tuamini tuombe. Baba yetu mpendwa, tunakuja mbele zako jioni ya leo ya Sabato Baba, tukileta wingi wa shukrani. Asante kwa mapenzi yako, umetuwezesha Baba tukae katika kikao hili. Tunakuomba mapenzi yako yatendeke Baba, utufundishe neno lako katika uchambuzi wa jambo hili Baba, kwamba tuweze kueneza injili hii. Hili ni ombi letu, ni katika Kristo tunaomba na kuamini.
Amen. Asante. Aliyetuletea ombi ni mwalimu wetu Jones Keter, anatoka maeneo ya Kitengela. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Asante mpenzi mtazamaji, na kusalimu ujambo, karibu andamana nasi.
Asante. Mwenzetu hapa, kijana wetu ni mwalimu wetu ambaye siku hizi tunamuita pasta kwa sababu ya kazi kubwa ya Nyasaye ambaye anaifanya, mwalimu wetu Wycliffe Sobera. Mwalimu, karibu.
Jambo mpenzi mtazamaji, karibu katika uchambuzi wa Biblia, tujifunze neno la Mungu pamoja.
Mkalimani wetu wa ishara ni dada yetu Emma Kemunto. Asante. Mimi naitwa Peter Sitati, nitakuwa mwelekezi wa siku ya leo. Na leo mada yetu ni misheni kwa wale ambao hawajafikiwa. Mtazamaji, nafikiri kama we ni Mkristo, nafikiri inaeleweka kwamba kila mahali unakokwenda, hata nama mahali unakoishi, inaeleweka kuna watu wanamjua Mungu, kuna watu hawamjui. Kuna watu ambao hata hawana ufahamu wowote na mambo kuhusiana na mbingu. Kuna watu hawajui hata kama Yesu anarudi, na kama wanajua wameisikia tu kwa watu. Lakini pakubwa ni hapa. Je, wewe kama Mkristo umefanya sehemu ipi ukawaleta watu kwa Kristo kama vile wewe mtu alifanya bidii akakuleta?
Amina.
Sasa nafikiri leo inamkinika Mkristo yote kwamba afanye bidii yote katika mawazo, katika hali yake ya kifedha, kila kitu, ili kuweza kuwaleta watu mahali ambapo wanastahiki, kwa sababu nia ya Mwenyezi Mungu ni kila mtu mwanadamu aokolewe. Ndio maana Yesu pia hajaja kwa sababu si wote wameokolewa. Mwalimu Keter,
Naam.
unajua asilimia ya watu wengi katika dunia ino, nusu ya population ya watu wanaishi miji Sasa nafikiri hapa tunaambiwa kuwaendea ambao hawajaendewa.
Kabisa.
Tukifikiria hivyo katika mawazo ya miji, nafikiri mwalimu kuna kitu nataka kusema
Kabisa. Asante. Mungu ama Yesu anataka kwamba tupeane injili hii ambayo ametupatia tuweze kuenendea wale ambao hawajapokea. Maana akasema kwamba hili ifike mwisho wa ulimwengu, ni kwamba neno hili lazima lihubiriwe ulimwenguni kote hili iwe ushuhuda.
kote. Alafu ule mwisho.
Alafu ule mwisho sasa utafika. Na ni kwamba inabidi kila mtu aweze kupata kusikia. Sisi ndio wahusika mwalimu, na wale ambao hawajafikiwa sana sana ni wale ambao wako busy. Unapoangalia wakiwa katika cities, mwalimu, ni kuamka mapema, kurauka kwenda kazi. Sasa ni hali ya mbio mbio hapa na pale, ndio tunaona hao ndio wanastahili kweli kupelekewa injili. Ndio tunasema mission to the unreached.
Aha.
Naam.
Mwalimu Wycliffe, unajua mji kama wa Nairobi tumeuleta hapa kwetu.
Naam.
Mji kama wa Nairobi nafikiri kila mtu wa nchi hii yuko hapo.
Kila kabila.
Kila kabila.
Nafikiri sasa tukiwahubiria tumehubiria Kenya.
Wengi
Itafika nyumbani.
Kabisa.
Kweli.
Lakini pengine tu point yangu ni mbona miji mikuu haswa tuwahubirie? Nini haswa kinahusiana sana na miji mikuu? Je, ni dhambi imeongezeka sana? Ni nini haswa ambacho?
Nafikiria mwalimu Yesu anapoaga wanafunzi wake Matendo ya Mitume anawaambia kwamba na baada ya kupokea Roho Mtakatifu mtakuwa mashahidi wangu, mwanzie kwanza Yerusalemu, Yudea, Samaria na kote.
Yerusalemu.
Ni kwamba miji mikuu ina mambo mengi na ina uwakilishaji kutoka maeneo yote.
Ndio.
Na tunapofikia wale watu ambao wamefika kule, tuna nafasi pia ya kuwafikia kule watakakorudi ama wanakotoka. Lakini mno ni kwamba mienendo katika miji imezorota sana. Kwa hivyo tusipofikia miji tutakuwa na changamoto, kwa sababu wanasema dunia imekuwa global village. Na kwa hivyo tukifikia miji mikubwa tutaweza kufikia pia watu wengi zaidi, kwa sababu kama Nairobi ina watu kama milioni kama 6-7.
Watu wengi.
Kwa hivyo tukifikia wale itakuwa kitovu cha kuwafikia.
Kweli.
Unajua hata serikali na wizara zote zinaanza
Ziko huku tu,
Ziko hapa hapa.
kule. Kwa hivyo tukianza huku itakuwa rahisi kufikia wengi.
ziko huku tu. Je, na ufahamu wa vitu kama tuseme mitandao
Aha. Kwa sababu Nairobi ndio kitovu cha vyote. Unajua kama kule nyumbani unaweza pata hali ya mitandao ni 2G, 3G. Hapa tuko 5G plus.
5
Inamaanisha ni rahisi kutumia mbinu tofauti, mbinu zote kufikia wale ambao hawajafikika.
kuwafikia.
Swali ni je, tumetumia mbinu zote?
Swali pia pengine hapo pia, je, inawezekana kwamba hiyo miji mikuu, hiyo mambo ya mitandao pia pengine ndio imezorota? Unajua
Nimeleta
mitandaoni pia kuna kila kitu.
mitandao pia ina mambo mengi, lakini sasa ni je, unajua kitu ni kibaya vile ambavyo kitakavyotumika. Kinaweza kuwa kizuri ama kibaya, lakini mitandao ikiwepo tunaweza itumia vile vile kwa kutusaidia kueneza injili hii kwa watu wote.
Yeah.
Kwa sababu nilikuwa nafikiria kwamba inawezekana kwamba kwa sababu vitu ambavyo vimewekwa mitandaoni pia ni vya kuzorota tabia. Sasa na kila wakati ambapo watu wanaangalia, wanatizama, utakuta hata watu ambao ni wa kanisa la kweli, mitandao pia
Kweli kweli.
Wanavuta
imebadilisha mawazo yao. Sasa huenda nafikiri miji inastahiki kuhubiriwa sana, kwa sababu hali ya utovu iko katika miji zaidi ya kwingine.
kabisa.
Kwa hivyo hata kwenye mitandao tuongeze zaidi mafundisho yajaribu kuleta utofauti.
Mwalimu, Yesu mwenyewe pia alienda sehemu sehemu.
Naam. Kabisa.
Tupe mfano mwalimu.
Asante. Tunaona Yesu anatoa wanafunzi wake pahali ambapo ilikuwa pale tunaita Genesareti, na ni kwamba hao walikuwa wamezoea tu kwamba injili hii ni yao, walikuwa wameipossess.
Ndio. Kweli.
Hata Yesu wanaona ni wao, si wa wale. Ndio unaona wanapoangalia hata mambo ya Samaria wataki hata mambo iende huko. Na unaangalia Yesu kwa sababu aliletwa kwa ulimwenguni. Yohana 1:29 akasema asubuhi alipokuwa anamuona Yesu akija akasema, tazama mwana kondoo achukuae dhambi za ulimwengu.
Kweli. Mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu.
Si ya Israeli peke yake, ni dhambi za ulimwengu.
Ndio.
Kumaanisha Kristo alikuja si kwa tu wale ambao walipotea wa Israeli, lakini ni kwa watu wote. Hawa wangwana wakatolewa pale wakapelekwa mji ambaye inaitwa Tiro na Sidoni.
Ndio.
Unajua iko the northern part, mwalimu.
Ina historia kali sana na Israeli.
Na hiyo Tiro ina historia kubwa sana. Nafikiri ilitabiriwa katika kitabu cha Ezekieli 26 kwamba mji huu itaondolewa kwa sababu ya tabia yake kama ile ya Sodoma na Gomora na majifuno mengi, na Mungu amekuwa akionelea mambo ya
Kweli.
Jo Sidoni alikuwa mwana wa Hamu.
cities kwamba naam.
Ndio sasa endelea mwalimu.
Asante. Sasa tunaona walipopelekwa pale Tiro ilikuwa ni fundisho kutoka kwa Yesu, ile tunaita practical. Ni kama sasa vile umetolewa kule mashambani, mwalimu.
Nini ile second semester ya third year.
Sasa unaletwa mjini sasa. Unajua utashangaa shangaa hapa mjini kweli hao wanastahili kweli injili? Unaona kana kwamba injili haiwastahili. Sasa Yesu aliwaleta pale waone practically vile injili inafaa iendee kwa watu wote. Asante mwalimu.
Aha. Mwalimu, nafikiri katika sehemu hiyo pia tungependa tuelewe mambo fulani.
Naam.
Unajua Tiro na Sidoni ilijulikana kwa vitu fulani. Lakini sasa unajua kama inajulikana kwa vitu fulani, katika mawazo ya Waisraeli haikufaa,
Haikufaa.
Hawastahili.
hawastahili. Lakini katika mawazo ya Mungu ndio muumba wao.
Kweli.
Sijui kama hiyo pia sisi tunayo.
Mwalimu, swali nzuri kwa wazo nzuri kwamba unajua Yona anapotumwa Nineve anasema hawa Hakatai kwenda kwa sababu hataki kuhubiri. Anakataa kwenda kwa sababu hawa wanafaa kuangamia.
Hawastahili.
Mara nyingi tumehubiri kwingine na kwingi. Utakapoangalia labda huyu ni mlevi, labda huyu alivyovaa, labda huyu alivyokaa.
Unaona stahili kiberiti.
Hata ukialikwa, unajua ukialikwa kanisa fulani ambalo si lako, hata wakuombe tu hata viti, hata maji, hata nguvu za umeme wakaweza kutumia kwa ajili ya kufanya shughuli zao. Hawezi, kwa sababu tayari katika mawazo yako na dhana ni kwamba labda hawa wamefanya nini? Wamepata. Unajua watu wengine wanahubiri hata unabii wanasema, unajua hawa ndio watakaofanya nini? Watakaochomwa. Lakini Yesu yeye mwenyewe alikuwa na huruma na wale watu. Ndiposa anawapeleka kule ya kwamba hata hawa ni watoto na binti za mfalme. Kile nafikiria kilichosauliwa ni kwamba aliwaambia enendeni ulimwenguni mote, mkaanze Yerusalemu, mkimaliza msikwame muende Samaria, mkimaliza muende na kwingineo.
Ulimwenguni mote.
Lakini nafikiria ilifika ikakuwa, unajua tuna ubinafsi siku hizi, ukipata kitu nataka kiwe chako ili usipewe wengine, labda wanaweza kukunyang'anya kiuongozi.
Kiwe chako.
Mwalimu, makosa yetu ni yapi katika suala hilo haswa?
Naam.
Sisi kama kanisa la leo tuna makosa wapi hapo?
Asante. Nafikiri mwalimu, suala hili
Na unajua nakuuliza wewe kama mzee wangu wa kanisa, unajua jamani, my elder.
nataka nitumie mfano mwalimu mwafaka, kama vile ili happen pale hapo mwanzo ndio ina happen mpaka sasa hivi. Tunatazama huyu mwanaume anaitwa Suleimani mwalimu, na tunaona kutoka kitabu cha Wafalme wa Kwanza 11 unaopata huyu alipokuwa anashika ufalme ni kwamba babake Daudi alimpokeza akamwambia, ewe kijana yangu, lazima uwe mwenye kutii nani?
Ndio.
Kutii Mungu.
Kweli.
Lakini tunaona baadaye Suleimani alipotea kwa sababu badala ya influence mataifa katika ile wisdom ambayo alipewa na Mungu, akakuwa influenced yeye mwenyewe. Na tunaangalia katika uzeeni mwake, tunapata kwamba alikuja kwa sababu ya kuoa kutokana na wasichana ambao wanatoka Misri, wengine wanatoka Wakanani, wengine wanatoka kule Sidoni, na hao
Aha.
Familia yake ilikuwa League of Nations.
unajua wanawake 700 ni hatari sana. Sasa hawa waka influence Suleiman, maana yake yeye ni peke yake, na wale wametoka katika mataifa na wamekuja na nani?
Masuria. Kweli.
Wamekuja na hizo miungu zao. Kwa mfano hata huyu Ahabu. Ahabu alioa kutoka mataifa, akaoa mwanamke anaitwa Yezebeli, na tunaona baadaye ni kwamba alimkana Mungu.
Kweli. Yezebeli.
Sasa mwalimu, umeniuliza swali nzuri. Kama ili happen kwa wale ambao ni wa kwanza, ambao tulikuwa tunaona ni wale ambao wameteuliwa na Mungu haswa kusimamia hata injili katika Israeli. Sasa katika kanisa la sasa nini ina happen? Tunaona mwalimu kwamba wengi katika kanisa la leo ni kwamba wanakuwa influenced na tamaa za nje. Kwa mfano, mienendo ya nguo, jinsi ya kuvaa, mienendo ya chakula, mfano hiyo, mienendo hata ya kitabia mwalimu. Unaona kwamba hizo tabia za kuiga tabia za nje zimeletwa mpaka hata kanisani. Ndio unaona tumepoa katika
Hata ni kanisa tu mwalimu kweli, ama ni sisi tunatamani vitu vya mataifa?
ni vitu vya mataifa.
Si kwamba watu wa nje kwani wanatamani soya? Sasa sisi ndio hawatamani vitu
Hawatamani lolote. Hawatamani lolote.
Ni sisi ndio tumeenda hivi.
vyetu, ni sisi ndio tunang'ang'ana na vitu vya watu wa nje. Hiyo nafikiri ndio shida kubwa.
Ni kweli, ni kweli.
Kabisa.
Alafu inakuwa hata kuhubiri kwetu sasa inakuwa ngumu.
Sasa
Inakuwa sasa
Endelea mwalimu.
kwa sababu nafikiri mwalimu, kuna Yesu anasema ya kwamba nuru yenu na iangaze, 5:16, nuru yenu iangaze.
iangaze.
Kwa hivyo swali kubwa ni kwamba je, tunayo nuru? Kwa sababu kama hatujaangazia wengine inamaanisha hatuna nuru, tuna giza.
Hatuna.
Hatuna nuru ya kuangazia ili waweze kubadilika. Unajua mwalimu, mwandishi mmoja alisema kwamba dunia iko na right ya kutaka sisi tuonyeshe Ukristo halisia ili waweze kutazama na waweze kukopi.
Kabisa.
Lakini kama hatuna hiyo nuru, watakopi giza.
Katika kitabu cha Mathayo 9 kuanzia 35, naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache.
Ni wachache.
Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake.
Amen.
Walimu, najua mna maneno ya kusema.
Sana sana sana. Kwanza mwalimu, unajua hii ni mambo ya mission in practice. Na hapa ndio nafikiri inatukuza kabisa mwalimu katika mioyo yetu na katika maisha yetu ya kila siku.
Ndio.
Sisi kweli ni wa kupeleka injili, lakini angalia vile Mungu anataka. Kwanza lazima tuende. Hiyo ndio, yani tutoke katika comfort zone. Angalia Yesu alitoka akawaendea.
Mm.
Si ati wale walikujia Yesu, alienda
Israeli itoke.
Yesu mwenyewe alitoka akawaendea.
Mm.
Angalia, alafu jambo la pili ni kwamba mwalimu, tumeangalia tu hii gospel ambayo tuko nayo mwalimu ni kuhubiri tu. Bora tu ni uhubiri.
Aha.
Hatujali maslahi ya huyo mtu ambaye tunamhubiria.
Na mahitaji.
Angalia Kristo.
Mm.
Kristo aliangalia mtu wholesome. Aliangalia mind, akaangalia physical body, akaangalia also the spirit yake. Akasema huyu kabla nimpatie roho yangu ni kwamba nahitaji kwanza nitimize mahitaji yake ya maisha yake.
Amen.
Ndio.
Maana yake pasipo hiyo mahitaji ya kimwili ambaye anahitaji, kwa mfano chakula, kwa mfano labda ni mgonjwa. Ndio uliangalia wengi katika hali ya Kristo kupeleka injili ni kwamba mwalimu in serving the multitude alianza kwanza na hitaji. Kama ni wale 5000 kwa sababu ya chakula aliwapatia chakula kwanza, ndipo alisha neno mwalimu.
Aha. Mwalimu, kuna kitu kingine nilikuwa nataka uweke hapo kuongezea na pale.
Mm. Naam. Mm.
Mwalimu Ketera ametuonyesha ile inaitwa holistic ministry.
Mm.
Sasa kuna kitu kingine ambacho ningependa kiwekwe hapo.
Mm.
Unajua Yesu aliwapenda kwanza kabla. Endelea mwalimu.
Akawaonea huruma. Asante mwalimu. Akawaonea huruma. Najua Yesu anasema Luka 19:10 ya kwamba mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Na kukuokoa kile kilichopotea.
Ni kwamba watu wengi wamepotea mpendwa. Watu wana changamoto, watu wana shida chungu nzima, na unawaletea tu injili ambayo haina huruma. Yesu aliwaangalia. Mwalimu, nafikiria tulisema kabla tuanze pale ya kwamba kama wewe ni rafiki yangu na utaniona mimi nikipotea, unaona furahia tu, unachukua picha yangu unaweka kwa WhatsApp status, unasema this is my friend, lakini bado haujaniletea neno lile.
Then wewe si rafiki.
Yesu aliwaonea huruma. Tukisoma 42 Isaya 7 inasema akafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa.
Ndio.
Watu wengi wamefungwa, lakini je, tunawaonea huruma kwamba wamefungwa? Watu wengi wamo gerezani, wako vipofu. Je, tuna kama Yesu maji kidogo na matope kidogo ambao
Wako katika imani ambayo hazijulikani, haziambatani na maandiko.
hatuwahurumii kwamba wanaumia, wanateseka kukosa kujua ukweli, lakini tunanyamaza tu. Yesu anatuambia kwamba aliwahurumia. Swali ni je, ninapojiuliza mimi, ninapotembea, ninapokuwa na jirani, je, naumhurumia kwamba mbingu Yesu anaposhuka huyu jirani yangu atapata wokovu?
Unajua mwalimu wa Filipi 2:5 inasema let this mind be in you, ambayo
Katika iweni na nia hiyo hiyo
Mm.
ilikuweko ndani ya Kristo Yesu, kwamba sisi lazima, yani inanikuza mwalimu kabisa.
iliyokuwemo pia ndani ya Kristo, ambaye hapo mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, yaani na hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushika,
Mm.
Akajinyenyekea.
akajishusha, akatoa namna mtumwa.
Mm. Amen.
Alipoonekana katika umbo la mwanadamu akanyenyekea hata.
Mm.
Akanyenyekea.
Alafu Biblia inasema na mauti ya msalaba, yaani mauti ambayo ilikuwa ndiyo aibu zaidi katika himaya ya wana wa
Msalaba.
Kabisa mwalimu.
Israeli. Katika kitabu cha Mathayo 4:23, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa, udhaifu wa kila namna katika watu.
Mm-hmm.
Na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza akawaponya. Na makutano mengi wakamfuata kutoka Galilaya na Dekapoli na Yerusalemu na Yahudi na ng'ambo ya Yordani. Mwalimu, hii kazi najua nyinyi wawili mmeifanya.
Mm.
Sasa kumbe unaangalia anaponena mambo fulani na kufanya mambo fulani, hii crusade yenyewe
Mm.
Watu wanafuata.
inaongezeka. Si lazima uende kwanza na horn speaker.
Aha. Ah. Mm-hmm.
Endelea
Mwalimu anasema kwamba baada ya yeye kufundisha katika masinagogi, kuhubiri habari njema na kuponya wagonjwa, udhaifu wa kila namna, habari zake zikaenea katika Shamu.
hapo.
Ni habari zipi zinaenea kutuhusu sisi ambao Tumepokea ujumbe wa ukweli. Wanapotutazama, wanapoongea, habari zipi zinazoenea kule Nairobi, Kampala, Zambia, Kisumu na kwingineko? Je, ni habari njema kutuhusu sisi ama ni habari kuhusu jinsi ambavyo hatuna huruma, hatuna upendo, hatuwafurahii?
Na unajua mwalimu, huwa tunang'ang'ana, tunataka kuhubiri na njia fulani ili watu wakuje wawe wengi. Na kumbe tukienda tu na mbinu za Kristo watu watajaa tu.
Kabisa.
Alafu watu wenyewe ndio wataenda kuleta wengine.
Hatuwapei watu Kristo, tunawapea kanisa.
Hatari sana. Mwalimu Keter.
Alafu mwalimu hapo hapo.
Mwalimu Keter kidogo tu alafu uongeze.
Naam.
Sasa unajua tulipoambiwa kuhusiana na Tiro na Sidoni.
Naam.
Kuna vitu ambavyo ningependa visikika hapa. Katika 15:27, huyu mama alisema hata umbwa, umeelewa? Hata umbwa wanakuwa
Hula
Wanakula
ula
makombo yaangukao mezani pa Bwana
zile zinaanguka anguka.
kwa Bwana.
zao.
Alafu ndio Yesu anamwambia ati imani yako, great is your faith. Sasa swali tu nilikuwa nataka kuuliza hapo. Huyu mwanamke kama ingekuwa tu kina Petro hangeokolewa. Swali, sisi huwa tuna set barriers gani zenye zinazuia hii kazi?
Hizi swali nzuri sana mwalimu. Hii ndio jambo inanikuza, maanake unaenda kupeleka injili alafu inafika sasa, this is the test ambayo iko mbele yetu. Na mwalimu, angalia chenye Yesu alifanya. Aliwatoa hao wangwana kule Galilaya, akawapeleka Tiro na Sidoni, penye inajulikana kwa Israeli kwamba hawa wanaabudu miungu. Hawa
Mwalimu, muda wetu umeenda.
naam.
Nataka uende straight to the point. Nabakisha dakika 4 tu.
Asante. Sasa
Sasa sijui, unajua kama wazee wa kanisa, kama ni kuna vitu ambavyo vinazuia hii kazi yetu. Kuna vitu ambavyo
iko mingi sana mwalimu, iko mingi sana. Kwanza angalia, tumeangalia kana kwamba ukweli huu ambao tunaitangaza katika Biblia ni kana kwamba ni yetu peke yetu. Sasa it is like tuko na uchoyo fulani, kama vile Wanaisraeli walikuwa na possess Kristo kana kwamba ni wao.
Kuna vitu ambavyo pengine tumevichukulia ni vya maana kuliko kuhubiri Injili.
Kabila, maeneo unayotoka, ukwasi ama fedha, kazi unayofanya.
Aha.
Vitu mingi sana
Kwanza hii ya ukabila imekuwa sana, ndiposa injili imekwama maeneo fulani fulani, haitoki kule kwa sababu watu wanaamini kwamba injili ni yetu.
haitoki, ni yetu,
Kwa hivyo lazima tukatae. Ndiposa Yesu anasema alienda Dekapoli, alienda Judea, alienda maeneo ya Shamu ili aonyeshe watu wa kwamba injili hii.
ni ya kila mtu.
Huyo mwanamke anasema hata kama bado sisi hatujapokea, kwanza anamuita mwana wa Daudi. Anamtambua Yesu pia ni Mungu katika maisha yake.
Ni Mungu wa
Pia sisi lazima tutoke katika ule ubinafsi wa ukabila umezoea sana.
ukabila.
Nafikiria sijui tulikopi kwa wanasiasa ama
Lazima tufanye kwetu.
Alafu unajua tena mwalimu, tumeifanya kanisa zetu zimekuwa kama club siku hizi,
tulikopi wapi?
Si kama.
kana kwamba ni club kabisa.
Si kama ni
Sasa unapata mtu ati hataki kwenda kuhudumu kanisa fulani, anataka tu abaki hapo, maanake amekuwa na colleagues ama clique of people. Sasa hata kwenda kutengeneza Sabbath school kwa mfano mwalimu, hataki kwenda huko, anataka abaki hapa, Kwa sababu labda
Ukiambia Keter, wewe ndio utaenda kusimamia ile Sabbath school, unaanza kukataa.
tena kataa kwa sababu huko hakuna jengo, hapa kuna toilet mzuri, kuna nini vizuri vizuri, kuna chakula.
parking.
Sasa mwalimu, unajua vitu kama hizo ndio inazuia injili hii.
Na pia kwa hii hadithi pia kuna kitu ninaona hapa kwamba inawezekana kwamba kuna vitu tumevichukulia katika kanisa ni vya maana kuliko tuseme camp meeting imekaribia. Alafu tunasema pia tunataka, kuna opportunity, kuna nafasi nzuri ya kuhubiria watu fulani. Ninafikiri hao watu hawatahubiriwa. Hiyo camp meeting ndio ni ya maana kwa.
Ni ya maana kwanza kuliko
Na unajua camp meeting ni ndani, si nje. Na Yesu amesema tutoke.
Tutoke
Lakini tutachanga ya camp meeting kwanza.
Kuna walisema
milioni na
Na unajua kuna kitu nataka kusema hapa, sijui kama watu watanichukulia vipi.
I will go.
sema mwalimu, sema will protect you.
Lakini si mimi wache Yesu aniprotect. Inawezekana pia kwamba hata camp meeting ikiisha, ni nini haswa kanisa hutafuta?
Aha.
Je, huwa tunamaliza tunasema mioyo ya watu ile tuliokoa ni hii, ama ripoti huwa ya pesa?
Ni ya pesa.
Usiende sana mwalimu.
Kuna wakati Yesu ananena na huyu mama. Unajua huyu mama alipiga kelele.
Naam.
Alafu hawa jamaa wanafunzi wakaambia Yesu, hapana, mwache aende.
Mtume aende. Mwambie aende.
Mwalimu, najua leo tulisema hii lesson ni practical. Sasa tunairudisha kwetu tu.
Kweli kama sisi tumetembea, nafikiria mwalimu kwingi, kama juzi tumetoka maeneo ya Maua kule,
Naam.
Ni juzi ama ni leo?
tulikutana ni leo tumetoka.
Leo asubuhi.
Tuliingia kule na tumepata wahubiri wa kule na wasalimu pale wakaaji wa maeneo ya Maua. Mungu awabariki sana kwa kutusikiliza. Ni kwamba inawezekana wale tulikutana na wao hata walitushtusha kwa sababu jinsi wanavyopokea ukweli huu na wanavyo upokea na kuukubali. Ya kwamba licha ya kwamba bado hawakuwa wanajua, wanakubali kwamba, unajua kuna mmoja alisema kwamba inawezekana hujui kwamba hujui kwamba hujui. Kwa hivyo lazima upate mtu mmoja akafanya nini?
Akufundisha.
Akakufunulia. Na basi mwalimu, sisi je, tuko tayari kuwafunulia wenzetu ama tuko tayari tu kusema labda unajua kuna watu wanasema God for us all. God
Kuna mama mmoja siku ya Alhamisi tulipokuwa tunafunza huko Maua pale, anasema huyo mama, nilipokuwa mimi nafunza tu nikasikia akasema, pastor ni pastor wa kanisa fulani, akasema aki kumbe tuko mbali.
Naam.
Yaani inamhiti yeye mwenyewe, anasema aki kumbe tuko mbali.
Kweli.
Sasa swali tu ni moja, kama asingekuja angeusikia vipi huo ujumbe?
Angepokea.
Angesikia wapi kama ungeenda?
Unajua Maua si hapa.
Ni kilomita.
Sasa Yesu anafananisha pale, anasema wanafunzi walimwambia kwamba afanye nini? Akamwambia muache aende zake kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Ni kwamba hata sisi mara nyingine tunaona mtu anataka injili, unasema huyu anapiga kelele, tutaharibu pesa. Kwa sababu unajua siku hizi ripoti inasema ukienda mhubiri amkubatiza mtu fulani, inasemekana pesa ilifanya nini? Lakini ili urudi lazima ionekane kulikuwa na mazao yapi. Hatukatai, Mungu ndiye anajizalia mazao. Sisi letu ni kumuinua Kristo juu katika kila mtu na kuenda katika mashinani, hata kule ambapo tunao kweli hawa wafai, kwa macho ya Mungu hao wanafaa
Amina.
Mwalimu, kwa dakika moja,
zaidi.
Naam.
katika kisa cha Luka 15, 16 kuanzia 19 ukishuka, na kisa cha Lazaro na ule tajiri.
Naam. Na ule tajiri.
Unajua ule tajiri ni Israeli, Lazaro ni mataifa.
Ni mataifa.
Ni vitu gani ambavyo tunajifunza pale mwalimu? Kwa ufupi tu.
Asante. Kwanza tunajifundisha kwamba wanaposema tajiri inamaanisha ako na ukweli, ameipokea, ako na advantage kwa sababu amejua ukweli. Lakini shida ni hakuweka into practice huyo tajiri katika ile hadithi.
Akaacha Lazaro tu.
Akaacha Lazaro ambaye anafaa amsaidie hii chakula. Chakula ni neno la Mungu, the bread of life.
Kweli.
Angemgawia hata kidogo, lakini akamnyima. Sasa ni kama kanisa ambalo leo hiko ni tajiri, najua ukweli, lakini haitaki kupeana injili hii.
Ni mama ambaye hana maziwa.
Hatari kubwa sana.
Anayo lakini ameficha kwa vikombe.
Alafu angalia Lazaro, angalia Lazaro. Ile madogi ikaanza
Kumramba.
kumlamba zile makovu zake.
Makofi.
Sasa inamaanisha kwamba kumbe
Na unajua umbwa ni mataifa.
ni mataifa. Sasa angalia mwalimu, sasa huyu mwenye hana kitu
Ndiye ako na huruma.
ndio ako na huruma. Yule mtu mwenye unaona astahili ndio ako na huruma, badala ya tajiri mwenye amepewa kila kitu. Ni lesson kubwa sana mwalimu.
Mtazamaji, nafikiri mambo ambayo walimu wameleta kwetu ni mambo ya ajabu sana. Na tumeona kwamba kisa ambacho tunamaliza nacho kwamba yule tajiri na Lazaro. Ule Lazaro ni mataifa yaliyozunguka Israeli. Tajiri ni Israeli wenyewe. Sasa sikia, ati umbwa ambaye ni mataifa ndio wanamlamba Lazaro. Yaani wao ndio wana huruma zaidi.
Zaidi.
Hata ukiangalia kisa cha ule inaitwa The Good Samaritan. Ule Msamaria mwema.
Msamaria mwema ndio ako na huruma.
Msamaria mwema ambaye hajui Injili ndiye alikuwa na huruma. Sasa watu ambao wako katika kanisa la kweli ndio hawana huruma. Sasa haifanani na Kristo. Sasa hatuwezi kujiitia jina la Kristo na tena hatuna huruma. Tunaenda mapumziko, lakini tukirudi unaweza kutupigia simu ama utume ujumbe mfupi. Wale ambao wako YouTube live unaweza weka ujumbe wako pale, unaweza weka pia maswali. Na tutakaporudi pia tunakuomba kwamba utakapopiga simu tafadhali songa mbali kidogo na runinga yako ili tukawe na kusikizana kuzuri. Mungu akubariki.
Cha Sifa ni kipindi cha nyimbo tamu za kumsifu Yesu Kristo,
Kaza mwendo tutafika, siondoki, siondoki kamwe. Nani amenigusa gusa na uliza.
pia kuwainua mioyo wanyonge na hata kuongoa nyoyo zilizopotea.
Nendeni tukavune. Mara ngapi, nani, mara ngapi umesahau? Huenda umeshindwa kutoa.
Tegea kipindi cha Sifa kila Ijumaa kuanzia saa 2 hadi saa 3 usiku na marudio yake kila Jumapili saa 8 hadi saa 9 mchana.
Kumewaka moto kule, kumewaka moto, Mungu uniokoe.
Sifu ndani ya Sifa.
Tuimbe sifa.
Musa, umewahi kusikia kuhusu jarida la Ulimwengu wa Kiadventista?
Naam Mariam, ni jarida ambalo wakati mwingine naliona kanisani kwetu.
Je, wajua unaweza kuipata kwenye simu yako?
Kweli, ni zuri sana. Nimekuwa nikitafuta kwa uthabiti namna ya kuipata.
Ni rahisi. Hebu nikuonyeshe namna. Jenga orodha mpya ya majina kwenye simu yako na kuongeza maneno Ulimwengu wa Kiadventista na namba hii +12405403000. Kila unapotaka jarida, tuma ujumbe wa WhatsApp kwenye nambari hiyo. Kwa mfano, mambo, kisha utaletewa jarida la hivi karibuni.
Lolo!
Kila mwezi unaweza kupata jarida hili la kiajabu na kushiriki na marafiki zako wote waliopo kwenye WhatsApp.
La haula Mariam, wewe ni wa kipekee.
The rise of an international pandemic, polarizing global politics, increasingly destructive natural disasters.
Breaking news about the coronavirus. Mismanagement and corruption. And the bushfires in Australia are a warning of what may be to come around the world.
What does it all mean? What does the future hold? Join international speaker Cami Oetman on a journey for answers in Unlocking Bible Prophecies. In her travels around the world, she's come face to face with real-life struggles, but in the midst of them, she's found miracles of hope. Join Cami Oetman for Unlocking Bible Prophecies as she shares how Bible prophecy is being fulfilled faster than ever before.
We have been assisting you to put your health in check with our enticing program, Keep Fit. And now we move it a notch higher. Are you ready to push, jump, sweat, and sweat? Yes! Keep Fit Season 4 is here to make us move in the same pace. Sending videos of you working out on our WhatsApp number 0715 171 001 and let us enjoy this journey together. Keep fit, keep well.
Mtazamaji, tunamtukuza tena Mwenyezi Mungu kwa umbali huu ametuleta. Ametufunza mambo mengi katika awamu ya kwanza kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Na sasa tunataka kuingia sehemu ya pili ambayo ndiyo ya mwisho. Na kama tulivyokutaarifu hapo mapema ni kwamba una uhuru wa kutupigia simu ili tukaweze kujibu maswali ambayo yanaibuka. Na si hayo tu, una uhuru pia wa kupiga simu na utoe changizo. Unaweza andika Facebook ama ututumie ujumbe mfupi katika simu ya rununu. Walimu, tunapongojea simu, kuna mambo ningependa pia myaweke sawa. Najua wakati fulani nani Aaron na Mariam wale umbo lake nani alimshambulia Musa juu ya mke wake ambaye alikuwa Mkushi, mtoto wa Yethro.
Walimshambulia Musa. Yani Mwafrika.
Sasa alikuwa Muethiopia. Sasa alikuwa amemuoa. Kwa sababu ya kabila yake wakawa wanataka kumsimanga.
Walipigwa na ukoma wote.
Kabisa.
Walipigwa na ukoma na Mungu. Mungu alikuwa anaonyesha mpaka tena Musa akaanza kuwaombea.
Mpaka Musa akawahurumia.
Maajabu ni haya kwamba kumbe hata watu wanapokosea Mwenyezi Mungu, sisi ambao ni Wakristo lazima tuwe pia na huruma bado kwao.
Kabisa.
Aha.
Naam.
Na pia sisi tusiwe watu wa ukabila, kwa sababu Mungu hapendelei hilo.
Apendelei.
Walimu, pia nafikiri kuna jambo ambalo nilikuwa nataka kulileta hapa kwamba hebu tusome walimu Warumi 2:11. 2:11 Warumi.
2:11 inasema 2:11 inasema kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu.
Naam.
Unaona Mungu hapendelei mtu. Mwalimu, katika Matendo ya Mitume 19, 10 kuanzia 19, Petro alikuwa anasikia njaa.
10 kuanzia 19.
Ilikuwa lunch.
Alikuwa lunch ajala, alikuwa ameruka lunch, unaona? Akaenda akaona, acha niende nipumzike. Akaota ndoto na njozi iliyokuja ni ya chakula.
Ni ya wanyama.
Ya chakula. Hey.
Sasa alafu wanyama wakashushwa, akaangalia kwenye kitambara. Akasema hapana, akaambiwa chagua moja ule. Akasema mimi hawa asili kulikuwa na panya pale na nafikiria tu nguruwe nini, vitu ambavyo Mungu aliharamisha watu kula.
Kabisa.
Petro akasema hapana, hakuna kitu ya kula hapa. Mungu akamwambia nilicho
Kitakasa.
kitakasa usikiite haramu. Sasa ndio tunaona kumbe kitu ambacho Mungu ametakasa tusikiite haramu. Petro alipoamka, mtu akagonga mlango. Akakuja akamwambia, wewe unaitwa kwa ule alikuwa anaitwa nani, kwa kulikokuwa anaenda kwa Kornelio.
Kornelio.
Kwa Kornelio.
Alafu akienda kule akasema haya maneno, lakini kuna kitu alimalizia mwalimu 11 Matendo ya Mitume, nafikiri mstari hebu anza watatu kwanza, alafu utaenda pale mbele watatu kwanza.
11:3. Anasema wakisema uliingia kwa watu wasiotahiriwa ukalala nao.
Hapo.
Petro akaanza kuwaeleza kwa utaratibu akasema.
Sasa unaona wameanza na kumletea shida kwanza. Alafu Petro kuna vitu alijibu mwalimu. Nafikiri mstari wa 10 na ngapi?
34.
Acha tuitafute hapa, unajua sisi ni watafutaji wa Biblia. Hii ndio kazi yetu.
Ndo muhimu.
Sasa Petro hapa unajua alipokuwa anahubiri mpaka Roho wa Mungu akawashukia hawa watu.
Kweli.
Na akasema nimegundua kwamba Mungu hana ubaguzi. Sasa mwalimu, lakini kuna watu wanafunza wanasema kwamba kumbe tunaweza kula chochote. Nafikiri nimedigress kidogo tu kwa sababu
Muhimu. Muhimu. Nafikiria pale mwalimu ni njonzi na ilikuwa inahitaji kuelewa zaidi ya kwamba haikuwa kuhusu vyakula haswa, kwa sababu pale 28 anasema akawaambia, ninyi mwajua kuwa si halali mtu aliye Myahudi ashikamane na mtu aliye wa taifa lingine wala kumwendea, lakini Mungu amenionya nisimuite mtu awaye yote mchafu wala najisi.
Haikuwa inahusu
Kwa hivyo ilikuwa ni njonzi ya kumwelezea kuhusu watu. Najua mara nyingi watu wametumia fungu hili wakasema ule nguruwe ule.
Kwa vyakula.
Mwenyezi Mungu anasema 10:31 Wakorintho wa kwanza, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Fanyeni kwa utukufu wa Mungu.
Kwa hivyo vile vile mwalimu, katika hayo ni kwamba hata katika maisha tunayoishi tusione mtu tukamwona yeye ni mchafu ama najua
Ndio. Aha.
Tuka make judgment.
kanisani mtu anaweza kuja labda mwanadada akavaa vile alivyovaa. Unajua ukaambiwa labda sijui wao tunataka tuokolewe kwanza ndio tuje.
Yesu anasema njoo vile ulivyo.
Njoo vile ulivyo.
Sisi tunasema jioshe mwanzo ndio. Tubu kwanza ndio uje. Sasa utatubu vipi kitu na wewe mwenyewe huu ufalme haujui? Jambo kubwa sana. Mwalimu, Luka 18:8. Yesu anasema mwana wa Adamu akija, je, atapata imani duniani? Ni nini basi kipengee muhimu ambacho kumbe kinahitajika hapa ni imani, mwalimu. Lakini swali tu, hii imani basi inachangia vipi katika hii imani inachangia vipi katika kazi hii ya Mwenyezi Mungu ya kuhubiri?
Asante mwalimu.
Kwa sababu Yesu akisema hivi mwalimu, ana kusudi fulani, anamaanisha kitu.
Asante mwalimu. Unajua kabisa.
Ndio.
Mwalimu, unajua kuna tofauti ya imani, faith na belief.
Ndio.
Sasa unajua belief ni imani katika matendo.
Kweli.
Unaweza kuwa tu na imani tu.
Sijakuelewa mwalimu.
Nimesema
Rudia tena. Nataka kushika
kuna tofauti kati ya belief na faith.
na faith.
Faith.
You can have faith on anything. Unaweza kuwa na unaamini, unaweza amini tu kitu lakini usitende. Lakini belief inamaanisha kwamba Unakiamini tena unakifanya vile inasema. Sasa mwalimu, unapoangalia ni kwamba
Ndio faith sasa mwalimu.
Ndio faith
ndio faith sasa
Ndio faith,
sasa.
vile Biblia sasa inaiweka.
ile ingine ndio belief.
Nilikuwa nafikiria hivyo mwalimu kwamba unaweza amini kwa chochote. Hata sisi tunaamini kwamba kuna force of gravity.
Hata mapepo wanasema Yakobo 2:19 anasema mapepo pia wanaamini kwamba Mungu ni
Wanaamini
Tunaamini.
mmoja.
Na
Na
mpaka wanatetemeka.
wanatetemeka. Endelea mwalimu.
Asante. Sasa unaangalia ni kwamba vipengele haya, kipengele hiki ambacho kwamba ni imani inafaa kwamba matendo ina describe ile imani ambayo uko nayo.
Kweli.
Aha.
Yesu aliwaendea na tumeitwa kwamba tukue wanafunzi wake. Tulipobatizwa tulibatizwa kwa jina lake.
Kweli.
Na ni kwamba kama tumebatizwa katika jina la Yesu, basi sisi ni wafuasi wa Kristo. Wafuasi wa Kristo wanatenda kama vile Kristo alitenda.
Kweli.
Kristo kama vile alitenda, lazima tufanye hivyo. Sasa angalia mwalimu, Yesu akauliza, je, wakati atakaporudi atapata kweli
Pata imani.
Pata imani.
kutakuweko na imani? Yaani kutakuweko na wale watu ambao wanashikilia ukweli na kutenda vile ukweli inasema.
Amen. Amen.
Na ni changamoto kwetu mwalimu, maana sisi tumekuwa superficial. Yaani tunaamini yes, Biblia inasema hivyo, lakini matendo yetu ni tofauti, haiambatani na imani.
Haiambatani.
Amen.
Ndio Yakobo akasema kwamba imani pasipo na matendo ni bure. Moja. Naam.
Mwalimu kidogo tu hapo. Kwa kuongeza kwa hiyo point. Inawezekana ukaenda kuhubiri mahali na ukasema hapa mtu ataokoka kweli.
Kweli.
Endelea mwalimu, nafikiri kwa jambo la imani.
Inawezekana. Inawezekana ukaangalia jinsi walivyopokea neno lako ukafikiria kwamba ai, labda hapa hata ukapunguza ujumbe ulikuwa unahubiri. 11:6 inasema kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa sababu yeye ajaye kwa Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yupo na huwapa thawabu wale wamtafutao.
Kabisa. Kwamba yupo.
Kumbe mwalimu, unajua Yesu aliuliza atapata imani duniani, sio Israeli.
Hajasema Israeli.
Kumbe imani hii si ya Israeli. Kwa hivyo mwalimu, ni nafikiria tuko na vigezo, tunaona kwamba labda huyu amevaa hivi, amefanya hivi, amefanya hivi, anaweza kuwa na imani. Lakini imani ni kuwa na bayana ya kwamba kile ambacho Mwenyezi Mungu amesema atakitimiza, kwa sababu ni yeye amesema sawa sawa na mapenzi yake.
Ndio.
Amina.
Mwalimu Ketera, kuna mifano ya watu ambao walionyesha imani wakati ule wa Yesu.
Naam. Kabisa.
Sasa pengine utupe tu mifano mwalimu kwa ufupi.
Kuna ule jamaa ambaye anaitwa Centurion, ule jamaa mwenye alikuwa anasimamia wanajeshi 100. Na unaangalia ni kwamba huyu jamaa
Hiyo ni Mathayo 8.
Mathayo 8 na 10 na kuendelea. Huyu alionyesha imani kwa vile matendo yake vile ilionekana. Mwingine ambaye
Alionyesha imani vipi mwalimu? Najua alikuwa na mtoto mgonjwa, nafikiri uanzie hapa.
alipokuja kwa Kristo akamwambia niko na mtoto ambaye ni mgonjwa, msichana nafikiri, na akamwambia Kristo njoo kwangu.
Ndio.
Kwanza ufai kuja.
Ufai kuja kwangu maana sistahili.
Tamka neno.
Akasema stahili. Alafu akasema Kristo tamka tu na najua kwamba mtoto wangu atafanyaje.
Atapona.
Hiyo ni kuwa na imani.
Amen.
Ndio Kristo akasema sijaipata imani
Amen.
Na hakuwa MSDA.
kama hii katika Israeli.
Sijui kama mnanielewa.
Kwa hivyo imani si ya watu fulani fulani.
Si watu fulani peke yao.
Kulikuwa na vijana wanaume wawili ambao walikuwa vipofu mwalimu, walikuwa kwa kando kando ya barabara, wakasikia Kristo anakuja, wakapiga mayowe.
Kina Bartimayo.
Kabla ya Bartimayo kuna wengine wawili akamuita Kristo. Hiyo ni kitabu cha Mathayo 20.
Tuhurumie.
Uturumie, uturumie, mwana wa Daudi. Alafu Kristo alipofika akamwambia niwafanyie nini? Akasema tunataka tuone. Kristo akamwambia kwamba imani yenu imewafanyaje?
Imewaponya.
Imewaponya. Alafu sasa kuna ule Bartimayo. Unajua Bartimayo naye anastusha watu kidogo. Jamaa kuko hapa Jericho. Bartimayo naye ni kipofu. Na aliposikia kwamba Kristo anakuja, pia naye akalia akisema mwana wa Daudi nihurumie. Na Kristo aliposikia hiyo akamuuliza nikufanyie nini? Akasema nataka nipone. Na unaangalia kwamba nipate kuona.
Nipate kuona.
Na wakati hao Mafarisayo walipoenda kumuuliza maswali juu ya hiyo, akasema tu najua kitu kimoja, nilikuwa kipofu na sasa nimeona. Unajua hii ni imani. Akamuuliza sijui nini juu ya Yesu, akasema mimi namjua yule ambaye aliniponya. Alafu kulikuwa pia mwalimu na wale wa
Hii mambo ngoja mwalimu, unajua hiyo point ni kali sana.
Nimeikimbia.
Hiyo point usikimbize. Yaani anasema wachana na mambo mengi. Mimi najua yule aliyeniponya. Kuna wakati fulani tulihubiri katika mkutano fulani.
Naam.
Na katika hizi sehemu za ndugu zetu wa Masai. Sasa kijana mmoja akasikia Injili, akaenda nyumbani, kesho akaja na babu yake. Huyu mzee pia akasikia Injili, mzee akasema anataka kubatizwa. Na unajua ni kijana alikuwa anamhubiria. Unaona? Sasa tunahubiri lakini kijana ana translate.
Kijana anaenda kuhubiri.
Ni mdogo. Anamwambia umekaa uketi hapo kwenye mkutano, anamtranslatea.
Oh.
Huyu mzee ndiye alibatizwa.
Amen.
Huyu mzee alipobatizwa, baadaye sijui nani alienda kumuuliza maswali. Yeye anasema muulizeni kijana yangu. Yaani unaona?
Si mimi.
Muulize kijana yangu.
Si mimi nahubiri.
Yeye alinipeleka na maneno aliniambia wale walisema. Si, hakuna vile ninge, yani sasa ndio unaona huyu mama anasema.
Amina.
Huyu jamaa anasema mimi
Fatima anasema huyo namjua kwamba alinipona. Mastori zingine muachane naye.
Sasa wale watu ambao mwalimu Yesu aliambiwa imani yenu, hajaona imani kama hii, wote hawakuwa
Hawako
Waisraeli.
Wayahudi.
Kwa imani si ya Wayahudi. Unajua mwalimu pale hata Bartimayo wanapoambiwa, wewe tulia, hapa kuna watu wengi. Inaitwa unrelenting faith.
anapiga kelele.
Anasema mimi sijali na nyinyi mnachoongea, hata siwasikilizi. Na nasikiliza kwa sababu ninataka imani yao. Kumbe imani, unajua kuna mtu alisema Kiingereza akasema it is believing so even though it is not so, so that it can be so by the one who has said so. Hajalishi.
Tumekukua tu.
Kwa hivyo mwalimu, imani hii yetu pia sisi ina mvuto kwa wengine, kwa sababu kama Bartimayo anakuja tunamuinua, tunambeba, tunamwambia amekuita, njoo, tunampeleka kwa Yesu. Lakini
Kuna kitu pia hapo nataka, hapo tu penye unasema mwalimu. Unajua wakati mwingine watu wanakuja wanatuambia, mtu anasema ninapenda sana vile mnafanya kazi yenu.
aha.
Unaona, kumbe imani pia inaweza vuta wengine waje katika hii kazi.
Kabisa.
Kweli, kweli, kweli.
Haya, hapa kwenye mitandao YouTube, na mtu anasema give me live Africa, sijui anakuwa nani. Kila siku hajawahi kosekana. Tunataka siku moja uandike jina lako. Ruth Mora watching from Nyeri Town. Robert Orina anasema sabato njema.
Amen.
Evans Matayo kutoka Jacaranda. Enoch Munene, nani mwingine anatoka Kiserian. Lameko Uma ako Dubai. Lameko Uma. Robert Orina, kwa hili somo la leo tunaenda kuona vile Mungu akitoka kuenda kila mahali kuhubiri neno na kuponya na kukutana na watu wa kila aina, na jinsi sisi tunahimizwa kupeleka injili kote duniani.
Amen.
Amina. Enoch Munene amesema may we be blessed together. I wish my family from Meru County, Nono, Enoch Mombasa. Happy Sabbath all listeners. Anasema mbarikiwa Charles Odemba. Wadau ni Chaplain Charles Odemba, Mathare huyu.
Mm.
Sami Weira, nani Brian Gesicho, natafuta comment hapa.
Maswali.
Grace Onzongo, Bosibori ama Grace anasema being blessed from Konarok. Evans Matayo, what was the mission of Christ to his disciples in the cities of Tyre and Sidon?
Amen.
Nafikiri umeshika hilo. What was Jesus' mission? Robert Torina anasema walimu, Mungu ameponya wengi kila mahali alipotembea. Sasa tunaona wale wa mama Mungu aliponya watoto wa kupitia imani yao. Swali tofauti gani tunaona kati yao licha imani yao kwa Mungu? Sijaelewa iko Kiswahili lakini nafikiri we can make sense of that. Nini. Samuel Okuoyo kutoka Mogonga, please help me understand Matthew 15:26 to 27. Nafikiri tulikuwa Yesu ni njia, nafuatilia kutoka Tanzania. Yesu ni njia, wewe andika jina lako, nafikiri nakukumbuka vizuri. Evelyn peke yangu, Evelyn Ratemo Kokamulu, Robert Orina tena anasema swali lingine, tunastahili kufanya nini ili injili ifikie kila mtu hata ingawa kuna changamoto? Swali nzuri nafikiri, sijui kama mnaandika walimu.
Aha.
Elias Gishigo, how do we integrate the counsel of moving away from the cities which that of mission to the cities with that of the mission to the cities? Swali hili nzuri kwa sababu katika SOP tunaambiwa tutoke katika miji, na sasa kutoka katika miji na kuhubiri tena katika miji tutaiweka vipi?
Tutoke katika miji. Swali nzuri.
Nafikiri maswali yako mwalimu tujibu, alafu tuongeze maswali. Swali utakumbuka swali umeandika mwalimu
La kwanza ilikuwa mission, ile mission, what was the mission to ile Sidoni na Tiro.
ya Yesu kwenda Tiro na Sidoni. Nafikiri hilo tulikuwa
Tulikuwa tujibu ukisoma pale Mathayo 4:23 nasema na habari naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya wagonjwa na udhaifu wa kila namna, na habari zake zikaenea katika Shamu, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo, wenye kifafa na wenye kupoza, akawaponya. Na makutano wengi wakamfuata kwa sababu walisikia habari njema ya ufalme.
Sasa alipeleka habari njema ya wokovu.
Alifunza. Nafikiri swali lilikuwa nasema mission to his disciples ilikuwa kwamba waweze kuona kwamba injili hii si ya Wayahudi,
Kumbe si ya Wayahudi peke
Si ya
ni ya
yao,
Wayahudi peke yao bali
kila mmoja.
na kwa watu wa Sidoni
na Tiro.
na Tiro ni wokovu.
Na Tiro.
Aha. Mwalimu, swali lingine.
Swala la pili ni kwamba tutafanyaje ili injili hii ipenye kwa ulimwenguni kote,
Aha.
kando na ile vitu ambayo mbinu
Nafikiri ni mbinu. Mbinu ndio anauliza. Nafikiri tupate kumjibu swali hili nzuri sana, kwa sababu nafikiri kitu cha kwanza ambacho lazima tukijue ni hiki kwamba lazima pia sisi tujue kweli. Hauwezi peana kitu ambacho hauna.
hauna
Pili, mwalimu, kazi hii inafanywa na Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu alisema, na nitakuwa nanyi hata mwisho wa dahari.
hata mwisho wa
Sasa pia tumuombe Mwenyezi Mungu atupe Roho Mtakatifu, uongozi wake utatufunulia mbinu na kutupa hekima na akili ya kwenda nje.
hatuwezeshwe.
Tatu, mwalimu, lazima sisi pia tuishi maisha mataua ambayo yanaweza pia vutia watu kwa Kristo.
Faith in practice.
Alafu nafikiri niseme mwisho ni hata sisi tuwe na upendo kama vile sisi tulipendwa na tukaokolewa, tuwe na upendo pia kwa wengine, ili wengine pia wakaweze kutamani Kristo kwa sababu ya upendo wetu.
Amina. Waje
Kwa hivyo mwalimu, pia ni kwamba hatuhitaji kwenda kuhubiri mbali, kwa sababu anasema sermon nzuri ni ile
na kuna majirani.
Tuanze Galilaya.
unayoishi. Kwa sababu tutakapoishi vizuri watu hawatahitaji kuhubiriwa, watakuja waangalie matendo na mienendo yetu, waseme pia mimi natamani huyu Kristo huyu.
Amina. Swali lingine mwalimu.
Swali lingine ni kwamba tutawezaje kuintegrate mission to the cities na ile ambayo tunaambiwa tutoke katika miji?
Na vile
Nzuri, nzuri, nzuri ni kwamba hawakusema tuhame kuhubiri, tuache kuhubiri kwenye miji.
nzuri.
Ilisemekana tuende mahali ambapo labda tutaishi vizuri, tupate mandhari mazuri, vyakula vizuri, tupate kuwa na nguvu na uwezo wa kuweza kuhubiri injili hii. Unajua kama mijini kule nakoishi watu wamejaa, hata mara nyingine sioni jua. Lakini ili tuweze kuwa mahali pazuri, lakini hawakusema tusihubiri kwenye miji. Kwa sababu
Na unajua pia imesema kwamba nafikiri Counsels to the Church volume 5, and not Counsel to the Church volume 5 inasema kwamba tutumie kama outside posts. Sasa
outposts
Ndio huo unakuja ukirudi.
tunakuja tunapiga injili tunarudi kulala nje.
narudi kule re-energizing.
Kama sisi Kitengela sasa. Nafikiri yetu ndio tuko the correct one kabisa.
Yetu ni bedroom, yetu ni
Karibu
Huko ni
bedroom.
mkue jiji.
bedroom, huko ndio tunakuja kazi.
Alafu mwalimu, niongeze tu jambo moja kwa hilo, ni kwamba unapoangalia kitabu cha Judges 3:1 mpaka 6, hao miji ambao walizunguka pale au Yerusalemu ambao walizunguka taifa la Israeli, ni kwamba ilikuwa ni test kwao, lakini wakafail ile test.
Ndio. Ndio.
So pia nasi unajua kuna ile mvuto ambayo inatoka katika cities. Ndio maanake ukiangalia mipango ya Mungu tangia Edeni kuendelea hivi, haikuwa mpango ya Mungu kwamba mwanadamu aishi katika miji.
Ndio.
Aha.
Haikuwa mpango ya Mungu. Ilikuwa ni kwamba aishi penye kuna fresh air. Lakini unaangalia ni kwamba shetani ameingilia katika miji na kuleta mambo dhana, mambo maofu katika cities. So we can be easily influenced tunapokaa ndani ya cities. Ndio siku hizi za mwisho tunaambiwa tuondoke.
Aha. Aha.
Kuna mwalimu wetu wa Hope Channel Kenya anaitwa Dan Kalu. Pastor Dan Kalu anasema, habari zenu walimu, Bwana wabariki kwa kazi njema.
Pastor.
Amen.
Nahisi kuna mahali ugongelee msumari vizuri.
Nasema hapo.
Makanisa ya mjini tumeangazia sana makambi kuliko wale wa pale nje. Walimu, injili izidi pale nje. Nafikiri walimu hata si makambi tu.
Kidogo.
Pia kuna kujenga shule, kuna kujenga vitu vingi tu.
Mambo mengi.
Kuna Vitu vya aibu pia. Saa zingine unaangalia kitu kingine unashindwa, we sasa hapa tuna
Shangao.
Ungesema si pesa ingechukuliwa iende ifanye injili,
ifanye hivi, lakini watu hawataki hivyo. Kuna wakati unakuta vitu kanisani tuko na tuseme pale kwa pulpit tunataka imerembeshwa vizuri, lakini inasemekana hii rangi imekaa sana, tubadilishe rangi sasa, ikae red na nini ingine na blue na white, kwa sababu tumekaa na green sana.
ibadilishe,
Na hiyo pesa yenye inatumika hapo pengine ni pesa tu nzuri, inaweza fika pengine 500,000 hivi.
ingeokoa.
Sasa mtu anasema tunataka kubadilisha rangi, lakini saa hiyo hiyo kuna mahali ambapo tunastahili hata tupeleke nguo tu, watoto wa watu wavalishwe nguo, lakini hatuwezi tumia pesa hizo.
Kabisa mwalimu,
Heri turembeshe pulpit, lakini hatuwezi enda kuhubiria mtu aokolewe ampate Kristo.
hatari sana.
Sasa unaangalia wakati mwingine unaona tukivuna laana tu sisi wenyewe. Ndio maana unaona makanisa mengi kuna shida tu nyingi. Watu wanapigana huko kwa kanisa.
Sawa na kazi.
Watu wanakufa, watoto wetu wanaanguka mitihani.
Hata mwalimu ukisoma mission
Unajua kuna vitu ambavyo watu hawajui zinatokana na nini.
kabisa, kumbe ni laana.
Kumbe mibaraka sisi wenyewe tumefukuza mibaraka, hatutaki. Unaangalia katika kanisa kuna watu wazee wanataka wao ndio waonekane, wao ndio wazee wa hii kanisa. Watu wanafanya bidii yote wakuwe wachaguliwe wazee, wakuwe viongozi katika
Wakuwe viongozi.
Inakuwa ni competition.
kanisa. Na huu uongozi ambao mtu anang'ang'ana nao, si ati anataka uongozi ili aongoze watu waende uhubiri.
Aonekane position,
Aonekane yeye ni mkubwa. Watu wanang'ang'ania. Kuna makanisa mengine ambayo sitataja kwa usalama wangu, lakini kuna watu pia hata wanang'ang'ania kununua magari, wanashindana.
Kweli.
Hebu nichukue simu, nafikiri mwelekezi wetu.
hatari sana.
Hello, Hope Channel Kenya.
Hello Channel Kenya.
Habari ya jioni.
Salama sana.
Unaitwa nani na unatupigia kutoka wapi?
Mimi naitwa Julius Mutai, napiga kutoka Uasin Gishu, Ziwa Nandi.
Julius. Haya, Julius, unataka kutuuliza swali?
Nilikuwa nataka nichangie ya kwamba kazi ya utume, kazi ya kufanya kazi ya kuhubiri, kwa kweli inahitaji sisi tuwe na upendo,
Aha. Ndio.
tuwe na uhusiano mzuri kwa watu ambao tunawahubiria.
Kweli?
Mara nyingi tumekuwa tukihubiri mambo mengine na matendo yanaenda vingine. Tunasema Mungu aweze kutusaidia tunapohubiri watu waweze kupata ujumbe.
Asante.
Amen.
Asante sana. Mungu akubariki sana.
Amen. Amen.
Asante sana.
Wilberforce Ombito anasema happy Sabbath. Question. When the Son of Man comes, will he find faith in the earth? What does Jesus mean by this rhetorical question? And differences between faith and belief. Nafikiri nyinyi ndio mlileta hii shida.
Hata kwanza anapouliza will he find faith on earth, tulisema kwamba kweli atapata imani sio katika Israeli. On earth ni kwamba kila mtu wa kila taifa.
Dunia mzima.
Ndio maana ujumbe wa malaika watatu wa kwanza unasema mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa hukumu yake imekuja. Yeye aliyezifanya mbingu na nchi, bahari na vyote na chemchemi za maji na dunia yote. Injili hiyo ilihubiriwa kwa kila kiumbe, taifa, lugha na jamaa, ili watu wawe na imani.
Lugha na jamaa.
Ndiposa 11:6 wa Waebrania anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Haiwezi.
Kwa hivyo tukiwa na imani tutaweza kumpendeza Mungu. Anasema nafikiria itabidi nitumie Kiingereza pale, belief na faith. Belief ni an intellectual assent that something is true intellectually.
Kweli.
Intellectually, Sabato ni siku ya saba,
Kama kichwa iko juu ya
Yeah,
iko juu ya mwili intellectually.
mabega.
Lakini faith ni intellectual belief that something is true but going ahead to do that which is true na
logic, the action
Wow.
kufuata.
Unajua tukisema belief kama tunaamini kwamba Nairobi is the capital city of Kenya.
of Kenya.
Lakini we do not have faith in Nairobi.
That
Hatuna faith kwa mji. So faith ni totally different.
totally different.
Sasa kuna swali lingine nafikiri alikuwa niliona Gesicho alikuwa ameuliza. Brian anasema happy Sabbath. I'm so much blessed with the discussion. How can we reach the unreached despite the fact that there are challenges?
Challenges.
In Matthew 28 verse 18 to 20 and Matthew 24 verse 14.
Tulikuwa tumejibu.
Matthew 24:14 nafikiri ni injili hii ya
Injili hii ya wokovu.
Yeah, ihubiriwe ulimwenguni.
wokovu. Sasa anasema tutafikiaje dunia hata kama kuna changamoto?
Mwalimu, nafikiria tumetembea kwingi na tukahubiri, hata kwingine tukaenda mitambo nafikiria tulienda Narok mwenye nyakati fulani.
Kila kitu kikaenda vile kilivyoenda, lakini Ndulele kule.
Ndulele. Endulele.
Ndulele. Tulienda kule na kikao, kuna wakati tumeenda kule Nandi Hills, kule juu tulikuwa na
Lengenet. Oh, Nandi Hills, nimejua mahali
kule juu wa mlima.
Kwa mlima.
Na bado kulikuwa na changamoto, lakini ya kwamba Yesu anasema kwamba Kiingereza anasema kama alivyo yeye aliyewatuma atawapa nguvu na kustahimilifu, kile ambacho mnahitaji yeye atapeana. Shida tuko nayo ni kwamba tuko skeptical sana. Itakuwa aje? Lakini Yesu amesema enendeni. Nafikiri mwalimu anataka kuongeza pale, kuna swali ambalo itabidi niongeze kwamba ni wakati wa uchaguzi wa kanisa.
Ndio.
Ikiwa utachaguliwa katika idara fulani na usaidii kuleta watu kwa Kristo, inabidi unahitaji Kristo kwanza.
Na unajua mwalimu, wewe umekuwa lay activity kwa muda. Unajua mtu kila department katika kanisa, kila kitengo chote katika kanisa kinastahili kufanya mbinu ya kuwaleta watu kwa Mungu.
Ya kuwaleta watu kwa
Sasa unajua mtu amechaguliwa ni amu. Tuseme kikundi cha wanaume katika kanisa. Kiongozi wa kikundi cha wanaume anastahili afikirie ni nini tunaweza fanya mtu apate wokovu.
Fikiri.
Kabisa.
Watoto, ni nini tunaweza fanya tupate watoto wengine ambao hawajaujua ukweli. Hiyo ndio inastahili kuwa kazi peke yake.
Kabisa. That's the work of the
Hiyo ndio kazi sasa. Hebu nichukue simu. Hello, hello Hope Channel Kenya.
Halo mwalimu Staki, habari?
Salama, uko vipi?
Niko salama mimi.
Haya, tuambie habari.
Leo niko na jambo kidogo nilitaka kuuliza.
Ndio.
Tunaona katika wakati wa Yesu na wa mitume na ile mbinu ambayo walitumia kuweza kupasha habari kwa wale zile maeneo ambazo sisi hatufikiwa na habari njema.
Ndio.
Na nikagundua kwamba kuna vitu Yesu alifanya na pia mitume nikaona wamefanya hiyo technique
Ndio.
za kuweza kuwashika watu na nyoyo zao. Na nikaona kwamba walienda katika mijini, katika vijijini na masokoni.
Ndio.
Hiyo ni mjini. Sasa wakati kama huu tuko na vile watu wamekaliwa na maneno na very busy, itakuwa ni mbinu gani tunaweza tumia tukiweza kulinganisha na vile Yesu alifanya, ili tuone ya kwamba tumefikia wale na Injili, kwa kuwa hata kuangalia simu unaona watu wanaangalia tu mambo ambayo yanapeleka tu ya mwili. Tutaweza kuweza kufanya injili ambayo iko na mguso kivipi ili kuweza kuwafikia wale kama jinsi Yesu alivyojitoa akafanya.
Asante sana. Nafikiri swali lake nzuri.
Nashukuru mwalimu.
Swali lake nzuri. Nafikiria
Jamaa wetu kutoka Mount Kenya.
tusome pale Wakorintho wa pili 4:18. Korintho wa pili 4:18 itatusaidia pia sisi kujua kwamba focus yetu iko.
Kali sana.
Inasema hivi 4:18 kitabu cha Wakorintho wa pili.
Wacha nikusome.
Yeah.
Inasema Wakorintho mwino wa pili. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana.
Bali kwa nini?
Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele.
Ni milele. Mpendo, ni kwamba hata katika nyumba yako vitu vile ambavyo unawafunza watoto, unavyowakuza wewe mwenyewe kanisani, mambo yale ambayo tunayazingatia zaidi ni ya milele ama ni ya hapa hapa tu. Watu wengi watakapoangalia watagundua, watabadilisha nia zao na watamtamani ule mambo yale ya milele.
Amina. Nafikiri umeiweka vizuri mwalimu kwamba focus yetu ndio huwa kidogo sisi tumetilia mkazo vitu ambavyo si vya milele.
Imebadilisha.
Na alafu sasa inafunika sasa vitu ambavyo vingekuwa vya milele.
Kweli.
Nafikiri hilo ndio jambo pia linatusumbua sana. Nafikiri mwelekezi wangu sijaona kama amenitumia ujumbe hapa, lakini hebu tena niongeze kitu ambacho kimeongezwa na ndugu yetu Isaac Chemiat au Bomet. Isaac hajauliza swali. Nani mwingine? Isabella Nyamusi. Jesus healed and drove out demons. Has that power been bestowed us too?
Anasema
Korintho wa kwanza 12 mwalimu.
Korintho wa kwanza 12.
12. Korintho wa kwanza 12.
Tusome pale.
Wakorintho mokwongo
Jo Korintho mokwongo. Korintho wa 12, nisomee mstari wa anza mstari wa ngapi?
12.
Wa 28 mwalimu.
Inasema, na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano na maongozi na aina za lugha.
Ndio. Sasa unaona mwalimu bado ipo, sio?
Bado ipo.
Kumbe hiyo karama bado iko na ni Roho Mtakatifu anapeana.
Haijaondolewa.
Mwalimu pia nisomee Mathayo 10 mstari wa 8.
18. Kweli.
Mathayo 10 mstari wa 8.
Mathayo 10 mstari wa 8.
8. Ndio.
Biblia inasema
18. Wagonjwa.
pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo.
Ndio.
Umepata bure, toeni bure.
Toeni bure.
Bure. Amen.
Asante. Sasa kumbe imeonekana kwamba kumbe hii karama gift ya Roho, kwa sababu ni 12 Wakorintho wa kwanza 12:11 inasema ni Roho ndiye
Peanavyo jinsi apendavyo.
Apeana hizo gari.
apendavyo yeye. Sasa kumbe Roho bado anapeana kitu ambacho pengine hakijapatikana.
Amen.
Ni hilo swali alilouliza Yesu katika 18:8 Luka kwamba je, kuna imani?
Imani.
Kuna imani?
Sasa imani ndio iko na shida.
Hakuna.
Ukisoma Marko 11 mstari wa 23 inasema ukitaka huu mlima ung'oke, uondoke,
Uondoke na ujitupe
Hata kama imani yako bado ni mbegu ya
ni kama mbegu ya
kama
haradali.
haradali, ukiambia mlima ung'oke
karadadi, itaondoka.
Taona.
na usiwe na tashwishi katika moyo wako, hiyo shida itaondoka.
Tatenda. Amen.
Unajua mlima haimaanishi mlima, ni shida ambayo iko katika maisha yako. Nafikiri walimu, mambo ni mengi, mambo ya kusema ni mengi, lakini tumeshukuru sana kwa maneno ambayo amesema.
Mambo ni mengi.
Mtazamaji, nafikiri jukumu la kila mwanadamu ni kwamba tayari ukishaokolewa wewe umekuwa kiumbe kipya. Yaani ukimjua Kristo na kumpokea unajua unakuwa kiumbe kipya.
Amen.
Ukisoma hiyo Wakorintho wa pili 5:17 inasema tazama ya kale yamepita yamekuwa mapya. Alafu 18 inasema Mungu alikuwa anaupatanisha ulimwengu pamoja naye katika Kristo, na wale ambao amepatanisha akawapa majukumu, akawapa ministry ya upatanishaji, kwamba sisi pia kama vile yeye alitupatanisha na Mungu ametupa hiyo kazi. Alafu ukienda 19 inasema na ametupa neno. Alafu 20 anasema sasa sisi ni nani? Ni watumishi wake ambao lazima tutoke. Walimu, kwa sababu ya muda, mwalimu tufungie kwa ombi.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru. Twalitukuza na kulisifu jina lako sababu wewe ni mwema. Bariki mtazamaji, muongoze katika njia zako za haki. Bariki huyu ambaye amejitolea kufanya kazi yako, muongoze yule ambaye ana tashwishi, mpe uwezo, mpe vipawa vya kuweza kunena neno lako. Zaidi ya mno, tuwezeshe sisi sote tuwe Wakristo wa kweli katika matendo, maneno na mienendo, ili Kristo atakapokuja, hata kabla ukuje, sisi tuwe mwanga wa kuwaangazia wengine ili waupate mwanga wa milele. Jina lako litukuzwe na kushukuru kwa kipindi hiki, kwa mtazamaji na kwa wote ambao wamesikiliza neno hili, liwe la manufaa kwa maisha yao, liwaongoze. Kristo atakaporejea mara ya pili, sote tuwe tayari kukulaki mawinguni. Jina lako litukuzwe sasa na hata milele, katika Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amina.
Asante mtazamaji kwa kuwa nasi. Walimu tunashukuru sana.
Amen.
Kalimani wetu wa ishara, Mungu akubariki sana. Kwa niaba ya Hope Channel Kenya, mtazamaji tunasema usiende mbali, bado kuna vipindi ambavyo ni vya kukubariki wewe na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Mungu akubariki.
Amen.